Mnaopendwa na Bwana na wasalimu mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru sana wale ambao mmefika kwa ajili ya kipindi hiki cha leo ambacho ni kipindi muhimu cha kucrown yale mafundisho tumekuwa nayo kwenye juma nzima sasa. Kwa hivyo leo ni muhimu sana kuatendi na kusikiza jinsi ambavyo tunastahili kukimaliza kipindi tulianza nacho. Tumekuwa tukijifunza kuhusu kibali cha Mungu, na hivyo leo ninataka kuadjust kidogo ili nikasumusie kwamba nilikuwa ninasema ya kwamba the wonder of God's favor. Nikasema kwamba kuna maajabu ambayo yanayotendeka wakati ambapo Bwana anakupa kibali ama anapokupa mapendeleo. Lakini leo nina adjust kidogo kwa kusema kibali cha Mungu kinaweza kuja na matatizo. Sasa hiyo ni vizuri kukipata hiyo. Kibali cha Mungu kinaweza kuja na matatizo, jinsi ambavyo unavyotaka ili ukaweze kupokea. Yaani jinsi wakati mwingine kibali kinaweza kuja kisije vile ulivyokuwa unatarajia, lakini hayo yote yanayofanyika yanafanyika kwa makusudi ambayo Mungu mwenyewe anafahamu zaidi. Kabla hatujaendelea na fungu hilo, nataka nikusomee kitabu cha Yeremia, sura yake ni ya 18. Kitabu cha Yeremia ama Yeremia sura yake ni ya 18, nayo inasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikiza maneno yangu, nitakusikiza maneno yangu. Haya tatu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Kwa mfinyanzi ameingia kwa ofisi yake, na anaona mfinyanzi anafanya kazi kwa magurudumu. Aya 4. Aya 4 inasema, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyisa tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi. Aya 5, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Nataka tuombe tunapoendelea. Baba, inavyokupendeza, ninaomba somo hili likaeleweke na likasikike vizuri kwa masikio ya watu wako. Tunakuomba jinsi umekuwa nasi, uwe nasi pia leo na hata kesho, maana ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mmesikia habari za mfinyanzi, na labda tunapoendelea tutamgusia kidogo.
Huyo mfinyanzi ambaye tumemsoma, ambaye Mungu anasema yeye mwenyewe ndiye aliye mfinyanzi. Nataka niseme tena, kibali cha Mungu kile ambacho tunachokitafuta, ambacho labda kwa juma haya nimeongea, labda kuna tumefurahia, hata mimi pia nilifurahia, lakini kibali hiki usipokielewa, kibali cha Mungu kinaweza kuja na matatizo. Kibali cha Mungu, favor ya Mungu inapokuwa kwako inaweza ikaja na matatizo. Sasa nataka tuelewe maandiko yanasema nini. Nitawapatia mafungu ambayo tutayaangalia ili tuone kweli kibali kinaweza kujaje na matatizo. Katika kitabu cha Marko, lakini Marko, kitabu cha Marko, nataka tuangalie kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko tutasoma Marko 14. Lakini kabla ya kusoma kitabu cha Marko, nataka uone favor aliyoipata ama neema aliyoipata Mary Magdalene. Tutasoma, labda naweza kuwa hakuna msomaji, nitasoma hata mimi mwenyewe hapa. Luka 1 aya yake ya 30 inasema namna gani kuhusu Mary? Nazungumzia Mary mamake Yesu. Sikia vile maandiko yanavyosema kwenye fungu hili. Biblia inasema malaika akamwambia Mary, malaika anamweleza Mariamu akamwambia, usiogope Mariamu ama Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Neno neema ni favor ya Mungu. Neno neema ama favor inamaanisha upendeleo, yaani umependelewa kuliko wanawake wengine. Huyo ni Mary, ni Mary mamake Yesu. Yaani favor, Mary amepata favor. Yaani favor yake ambayo ameipata ni bora kuliko wanawake wote. Kwa sababu gani? Yesu mwana wa Mungu amezaliwa kutoka kwa tumbo lake kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hakuna mwingine aliyepata hiyo. Kwa hivyo hiyo ni neema aliyoipata. Ni neema ambayo ninaamini kwamba wanawake wengine walikuwa na wivu kwa sababu ya huyu mama, kwa sababu amependelewa. Biblia inasema alikuwa ni bikira na hivyo amepata hiyo kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anamwambia usiogope, wewe ni mtu wa pekee sana katika taifa letu la Israeli. Kitabu cha Marko 14 aya yake ya 3. Marko, kitabu cha Marko nacho kinasemaje kumuhusu Mary? Kitabu cha Marko sura yake ni ya 14 na haya yake nitaanza kusoma kwa haya ya 3. Naye alipokuwapo Bethania, nyumba, nafikiria kuna kitu nimekosea hapo. Mary, yani tunazungumzia Mary mamake Yesu. Tunazungumzia Mary mamake Yesu. Kwa hivyo fungu ambalo nimelisema la Marko 14 haya ile ndio nilikuwa nataka niseme, nataka niache hiyo kwanza. Tuende kwenye kitabu, tuende kwenye fungu lingine la Mathayo 2 na haya zifuatazo. Mathayo sura yake ya 2 na kuanzia haya yake nisome tu haya ya 7 na haya ya 8. Sikia, kibali cha Mungu kinaweza kuwa matatizo kwenye maisha yako. Yaani kinaweza kuwa matatizo kwenye maisha yako. Lakini unielewe vizuri ili tunapoendelea ukaweze usinielewe vibaya. Ukinipata vizuri tutakwenda vizuri pamoja nao.
Yaani ninaposema haya, yale ninayosema ni kwamba mimi inafika mahali ambapo nataka kukuambia kwamba wakati mwingine ni vigumu sana kumwelewa Mungu, lakini ukimwelewa Mungu, hata kama ni matatizo unayoyapitia, ufahamu kwamba matatizo hayo ni kwa makusudi fulani ya Mungu ambayo mimi naweza nisiyaelewe na unaweza usiyaelewe wewe, lakini hatima ya matatizo yale unayoyapitia kupitia na kile kibali umepewa ni hatima ya kukupa ufanisi hatimaye. Yaani yale matatizo unayoyapitia, hatimaye matatizo hayo unayoyapitia ni faida kubwa, ni tunu kwenye maisha yako. Sasa unapomwangalia Mary mamake Yesu, Mary amepata neema, na alipopata neema, neema hii ilikwenda kwendaje? Hii neema aliyoipata. Haya ya Mathayo 2 aya yake ya 7 inasema, kisha Herode ni Asia ya 6, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda. Yaani wewe si mdogo sana katika wajumbe wa Yuda. Kwa sababu gani hiyo inasema hivyo hiyo aya 6? Anaendelea kwa kusema, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hivyo katika Bethlehemu ya Yuda, katika taifa la Juda ama Yuda, wanasema ya kwamba sasa hilo taifa, hilo kabila, hiyo nyumba ya Israeli, hiyo nyumba ya Yakobo, ninyi si wadogo, si wachache, kwa sababu mtawala atatoka katika nyumba ya Juda. Sasa hivyo hizo ni sherehe zinazosherekea kwa sababu Mary amepata neema. Sasa aya 7 inasema, sikia. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Neema imemshukia Mariamu. Mariamu, neema hiyo ilikuja kwa ishara ya nyota. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kitu kidogo. Nchi yote ulimwengu ilitambua Yesu amezaliwa. Herode anataka afahamu huyu aliyezaliwa ako upande gani. Aya 8 inasema, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto. Sasa hapa Mariamu, habari zimeenea. Mamajusi wamekuja kutoka mashariki wakienda na rewards na manemane, sadaka za kumpelekea mtoto. Ilikuwa ni sherehe kubwa kwenye taifa la Israeli kwa sababu ya neema ya nani? Neema aliyoipata Mariamu. Herode amepata habari mtoto amezaliwa. Kuna kitu nataka nikupe kidogo, kama wale mnaofuatilia unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia unasema zile falme saba ambao ninaamini mnasijua, zile falme saba Danieli aliyoonyeshwa, zote zinapingana, ni Antichrist inampinga Yesu. Sasa hapa unaona Herode ambaye anatoka kwenye kisasi cha wale falme saba anapingana na kuzaliwa kwa Yesu.
Vita vingi vya maisha, ijapo una kibali cha Mungu. Halo, ijapo una kibali cha Mungu, lakini vita vipo. Sikia, Biblia inasema hivi, akasema sikeni njia. Herode anatafuta watu, anawaambia nenda mkaulize huyo mtoto ako wapi, amezaliwa wapi, na mkiisha kumuona, anasema na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Sasa elewa habari hizo. Yesu anazaliwa na Bikira Mariamu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hicho ni kibali, huo ni upendeleo, hiyo ni neema. Herode, ninaposema Herode namaanisha shetani hafurahiki. Unapoangalia wakati ambapo Danieli aliomba sana, nikupe jambo lingine. Danieli aliomba sana. Danieli alikuwa ni mchachi wa Mungu. Danieli alipoomba sana, Biblia inasema huo huo ufalme wa Persia. Persia ni moja ya zile falme saba ambazo zinampinga Kristo. Sikafunga maombi ya Danieli kwa siku ngapi? Kwa siku 21. Persia, mfalme wa Persia akafunga maombi siku 21. Danieli, habari zisimufikie Danieli, maombi yake yasijibike. Hiyo maneno tutayaona tunapoendelea mbele. Kibali alichokipata Mariamu kilikuwa na package ya pingamizi. Sasa yeye anasema, anatuma wajumbe niende nikamwabudu. Halikuwa haendi kumwabudu. Halikuwa yeye haendi kumwabudu. Haya ya 12 inasema, nao wakiisha kuonywa. Sasa nimeruka mafungu hayo, lakini nataka tuelewe fungu hili. Maandiko anasema, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Sasa wale wajumbe ama wale mamajusi, Herode aliwaita, akawaambia, akawaita faragani, akawaambia mkimuona niletee habari ili na mimi nikaende nikamuone huyo mfalme wa Wayahudi. So Herode hajaona ushindi. Herode hajakubali maneno ya Mungu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Habari inakuja kwa sababu Mungu anatetea Maria, anatetea mtoto wa Mariamu, akajua, kwa sababu Mungu anajua mipango aliyo nayo Herode, akasema Herode akasema, akatuma habari kwa njozi, akamwambia Herode, akamwambia wale mamajusi, msimwambie huyu mfalme Herode, mpitie njia nyingine mwende. Nataka nikwambie kitu. Mungu anapokupa kibali, Mungu anapokupa kibali, Mungu anapokupa kibali, na ukiwa ni mtu wa Mungu kweli, nataka niwaambie leo hivi, usifikiri ya kuwa unapopata kibali cha Bwana, barabara zako, matembezi yako, kila unachokifanya kitakuwa ni nywele. Maisha hayaendi namna hiyo. Maisha ya watu wa Mungu walioitwa kwa kusudi la Mungu, maisha yao yanaweza kuwa na changamoto nyingi sana kwenye maisha. Mimi ninapoongea hivi, ninaamini kuna watu wa Mungu hapa wanaonisikiza kile ninachosema. Ninaamini katika kundi hili kuna watu wa Mungu ambao wana kibali cha Mungu. Kuna watu Shetani anakutafuta. Elewa vizuri Mung'are, shetani anakutafuta. Shetani halali. Wakati mnafahamu, wakati Musa alifanya kitendo kimoja tu cha kupiga mwamba mara mbili, alipopiga kulingana na vile ambavyo Mungu hakuweza kumweleza afanye hivyo, Biblia inasema halikosa kuingia Kanaani ya duniani. Shetani akafa. Mnajua Musa alikufa. Alipokufa Mungu halimzika, lakini halipomzika mahali alipozikwa ambao haijulikani wapi, Mungu akamfufua akampeleka mbinguni. Lakini kulikuwa na utetezi. Shetani alifika pale mara moja papo na akasema huyu ni wangu. Ilikuwa ni miereka. Mungu anasema ni wangu, shetani anasema ni wangu. Kile kilichomsaidia Musa aliungama. Asubuhi ya leo tuliongea kuhusu imani ya kusamehewa. Leo asubuhi tulisoma hivyo. Naamini kwamba watu wa asubuhi walibarikiwa zaidi, walibarikiwa sana na somo hili. Sasa sikiza, shetani kazi yake ni kupigana na wabarikiwa walio na kibali cha Mungu. Musa alikuwa na kibali. Biblia inasema mtu aliyekuwa mpole duniani kuliko wote alikuwa ni nani? Ni Musa. Mimi ninapoona kazi aliyoifanya Musa, naona ni kazi iliyokuwa ngumu sana. Hivi sasa mimi ni kuongoza kanisa inakuwa ni changamoto sana. Hasa wakati mko kwenye meetings. Mkienda kwenye meetings ndio utajua mnakutana left right. Kuna roho zingine unaangalia roho hii inayozungumza, hii haina kibali hii. Ukiangalia hii unaona roho hii, lakini sasa utavumilia hizo roho zote ziko kwako. Lazima uende vile mnavyokwenda mpaka upatane. Nataka nikuambie unisikize. Ukiwa na kibali, changamoto zipo. Unapokuwa na kibali cha Mungu, changamoto zipo, majaribu yapo. Sasa mimi sina muda wa kusema kila kitu, lakini nataka nikwambie Paulo alipata majaribu sana. Paulo alipokea ujumbe katika barabara za Dameski. Paulo alipata matatizo kwenye barabara za Dameski. Yaani alikutana na Yesu kwenye barabara za Dameski. Tangia siku ile Mungu akamtuma awe mjumbe wa mataifa. Wale mmesoma habari ya Paulo. Paulo alipigwa vita mpaka siku moja alikuwa auawe ndani ya hekalu, lakini akapitia mwanya uliokuwa katika dari akatoka na akaenda. Paulo aliteswa hata kwenye safari yake alipotembea na mashua, ameshikwa, amestakiwa. Watu wa Mungu, ili ni jambo ni vizuri ukalielewe. Nimewafunza, tumeongea maneno ya kubarikiwa, lakini ni vizuri nikutajie hii ili ukienda nyumbani unapoomba na usipoona maombi yako yakijibiwa kulingana vile unavyotaka, usiseme yule mtumishi wa Mungu hakutuambia vizuri. Wakati mwingine Mungu hakupi majibu kwa wakati ule unataka wewe. Mungu anakuletea majibu kwa wakati wake. Halo, Mungu anakuletea majibu kwa wakati wake. Wale ambao mumeelewa, mumesikia masuala ya ukielewa vizuri masuala ya majaribu vile Mungu anavyoleta. Watu wa Mungu wako kwenye majaribu. Hata huyu Mary mama yake Yesu, Mariamu, watoto waliuawa sana kwa sababu ya Yesu anayetafutwa. Watoto waliuawa sana kwa sababu watoto wanauawa kwa sababu Mary Magdalene, kwa sababu ya kibali cha Yesu cha Mariamu aliyopewa. Yaani mtoto wake anatafuta.
Toka katika nchi ya Israeli, nenda kimbilia Misri, nenda kakae huko. Na Herode alipokufa, ndiyo sasa Musa, ndiposa Joseph na Mary na mtoto Yesu wanatoka wanarudi Israeli. Unaweza ukajaribiwa maisha kwa sababu ya yule Yesu aliyomo ndani yako. Unaweza ukateswa kwa sababu ya Yesu aliyo ndani yako. Usiseme mimi nikiwa na Yesu mambo yangu ni sawa sawa. Haiko hivi. Mungu anavyofanya mambo ni tofauti. Naomba sana Mungu atuelewe kulipata neno hilo. Sikia. Yohana Mbatizaji alikuwa na kibali. Mungu alimweka aandae mapito ya kuja kwa Yesu. Nani alimbatiza Yesu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nani alimbatiza Yesu? Yohana Mbatizaji. Aliyeandaa mapito ya Yesu, akateseka jangwani, akajifunga kwenye kiuno chake zile ngozi za wanyama, akajifunga. Chakula chake kikawa ni asali. Chakula chake kikawa ni asali. Nimetambua asali ni faida kubwa kwa mwili. Nashukuru sana Elda kwa ile asali alinipa, imenisaidia kiasi sana, kiasi kikubwa. Asali ndiyo iliyokuwa chakula chake na matunda ndiyo aliyokuwa chakula chake jangwani. Sasa Yesu huyu mwenye kibali, watu walijua huyu mambo yake yamekwisha. Yaani yeye ameshinda. Kwa sababu gani? Yeye ameshinda. Wakamuona kwamba yeye sasa, kwa sababu amejitambulisha na Yesu, amejiidentify na Yesu. Yesu alipokuja hapo kwenye gereza, Yohana Mbatizaji, mwisho alikatwa kichwa. Mwenye kibali anakatwa kichwa. Sasa elewa vizuri, aliye na kibali cha Mungu anakatwa kichwa. Lakini nataka nikwambie msikilizaji na mtu anayempenda Yesu, mwenye kibali ni vyema sana kufa na Yesu, kufa kwa ajili ya Yesu, kuliko kuteseka ama kuliko kufurahikia maisha ya duniani na upoteze roho yako milele. Sasa hiyo habari ni nzito sana. Yaani one of the hardest moments katika life ya mtu ni wakati ambapo anapoface majaribu. Angalia, Musa alikuwa na kibali, lakini alisema sitajitambulisha na watu na taifa la Misri. Sitakuwa mfalme kwenye, sitakuwa prince. Afadhali mimi niende nikale mboga zangu na mchicha na chakula cha chini, nijitambulishe na watu wangu wa Israeli kuliko kula na wao. Heri uteseke kwa ajili ya Yesu, lakini usiteseke, yani usikule maisha na kujitambulisha na ibilisi mpinga Kristo. Kuna watu wengi hata hapa Mombasa wameingia Freemasons, na Freemasons iko holi yao haiko mbali na hapa tu, haiko mbali na hiyo city ya Mombasa, jiji kuu la Mombasa. Kuna wengine, hata wengine walikuwa ni watu walioamini Mungu, lakini majaribu yalipowasonga wakaona hawana fedha, wakamwacha Mungu na mbingu inalia kwa sababu yao. Nataka nikwambie mpendwa hivi, kumkubali Yesu haimaanishi 100% utajaribiwa. Kumkubali Yesu inamaanisha kuwa mvumilivu. Lazima ujifunze. Maneno matatu niliwapatia: mvumilivu, mnyenyekevu na ukubali kujinyima. Maneno hayo ninayowaambia, siku moja mtakumbuka maneno hayo. Kwenye safari hii ya kuelekea mbinguni si rahisi vile unavyoifikiria, lakini anayeaga kwa ajili ya Yesu anakufa na furaha na amani ambayo ni bora zaidi kuliko anayeishi akitembea na mandege kwenye dunia hii. Kuna raha kufa kwa ajili ya Yesu na kuteswa kwa ajili ya Yesu.
Mimi nataka kukupeleka kwa mafungu mawili muhimu sana, kwa vitabu viwili muhimu sana kwenye topic hii. Na kupeleka kwenye kitabu cha Daniel, kitabu cha Daniel sura ya 6. Tusome tu haya kidogo, hatutasoma haya nyingi. Kitabu cha Danieli sura yake ni ya 6 na haya yake ni ya 13. Maandiko yanasema haya 13, maandiko yanasema hivi: basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda, hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Watu wa Mungu, kwa sababu ya yule Yesu unayemtumikia kwa uaminifu utapigwa vita. Watu wa Mungu, kwa yule Yesu unayemtumikia utapigwa vita. Utapigwa vita kazini, utapigwa vita mahali mtoto anasoma, utapigwa vita kwa nyumba yako, utapigwa vita kokote. Hata ukipita feri, vita viko. Hata feri ukivuka utapigwa vita. Utapata vita vya namna yake kila mahali, na maanisha kila mahali kuna changamoto. Lakini nataka nikwambie, watakaoshinda ni wale waliovumiliwa, maana waliovumilia watavikwa taji ya uzima wa milele. Waliovumilia, watakaovumilia watavikwa taji ya uzima wa milele. Sasa sikiza, Danieli anaitwa ni si mwenyeji, anaitwa jina ya kukejeli, ni wale waliohamishwa. Unasikia hiyo maneno? Anaitwa jina la kikejeli. Kuna inawezekana hata watu wakakusemea kwa sababu labda hautoki katika eneo hili. Maneno, maneno, maneno. Huyu aliyetoka sijui wapi, aliyehamishwa sijui nini. Maneno, maneno yatasemwa. Lakini sikiza. I really love this. Ninapenda sana fungu hili. Ni aya 14 inasema, basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Unajua, watumishi wa Mungu wanaoteseka kwa sababu ya Yesu na kusemewa maneno yasivyo, hata viongozi fulani wanateseka kwa sababu yao. Mfalme wa nchi ya Babeli, mfalme wa nchi ya Babeli alikuwa na imani kabisa na Danieli. Nani alifanya apendwe? Ni Mungu. Mungu alipompa kibali Danieli, hata mfalme wa Babeli, hata mfalme wa Babeli alimfanya ampendelee Danieli. Yaani maandiko yanasema mfalme wa nchi akataabika sana, akataka amponye Danieli mwenye kibali cha Mungu, aliyekuwa na kibali ama mwenye neema ama aliyependelewa na Mungu. Sasa sikiza, sheria aliweka yeye, watu mashahidi walijua ameweka. Unaposoma Biblia yako vizuri, alikuwa na namna, hakuwa na namna nyingine ya kumwokoa kisheria. Hakuwa na namna nyingine kisheria kumwokoa Danieli. Lakini sikia, wacha nisome haya 16. Haya 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli. Nataka usikize kitu kidogo hapa. Angelimsaidia Danieli amtoe kwenye, angemtoa Danieli, ufalme wake ungeisha. Angelikuwa na sauti kwa watu wanaowaongoza, kwa sababu kigeugeu hawezi kuongoza nchi.
Alikuwa na maamuzi yani alihitaji Solomonic wisdom. Alihitaji Solomonic wisdom ili kutoa maamuzi, na maamuzi aliyotoa mbingu iliridhika. Akasema, kuna neno alilolisema linanifurahisha sana, na nataka usikie vizuri. Kuna neno alilolisema linanifurahisha. Basi mfalme akatoa amri. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Haleluya. Biblia inasema yule Mungu unayemtumikia kila siku, yeye atakuponya. Sasa mnajua ni nini ilitokea? Nataka nisome haya 17. Likaletwa, akarushwa kwa tundu la simba. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu. Naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Wafalme wa Medi na Wajemi walikuwa na sheria zisizobadilika, lakini alishawishiwa na watu waliompinga nani? Waliompinga Danieli. Nimeshasema ukiwa Mkristo, shetani anaweza kutumia hata marafiki zako kukupiga vita. Shetani anaweza tumia watu wa kanisa hapa kukupiga vita kwa sababu hawajaokoka. Nataka uelewe vizuri, kwa sababu walio ndani ya kanisa si wote waliookoka sawa sawa, na shetani atawatumia, watakupinga. Wao ndio wanafunua uchi wako ili jina lako liharibike. Lakini nashukuru Mungu, mtetezi wako yuko hai. Anasema yule Mungu unayemwamini, unayemwabudu kila siku atakuokoa. Sasa sikiza, wale wanaopenda kuomba, msichoke kuomba. Hata hivi nikitoka kuwa na kila siku, hata kama mtakuwa wawili, ninajua kuna watu wamekuwa na hamu sana ya maombi. Wengine wanaweza kuwa na visababu wasije, lakini wale wachache watakao kuja, Mungu wenu ninaweza kusema kama Daniel, yaani kwamba mkipata matatizo, yule Mungu mnayemwamini kila siku, haleluya, yule Mungu mnayemwomba kila siku atawaokoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kupapatia, ninawaambia kitu na ninawaambia na ninajua kile ninachowaambia. Msisahau kanisa kuwa na maombi. Kanisa linastahili kuwa open kila saa, asubuhi, kila siku. Na kama wewe huna nafasi ya kuja, usisuie wengine. Hiyo nimesema kitu. Kama wewe huna nafasi, usisuie wengine. Ruhusu nyumba ya Mungu watu waabudu asubuhi na watangazie waje maombi. Sikia kitu ninachosema. Mungu aliyemwabudu Daniel kila siku asubuhi, mchana na jioni, anamwambia nenda uokoe. So Danieli alikuwa na one option ya kumuokoa. Wafalme wa nchi yote haiwezi kumuokoa, lakini Mungu wa mbinguni anayemwabudu kila siku anamwambia atakuponya. Sasa kuna fungu linalofuata ambalo ni muhimu sana kusoma. Sikia. Inasema hivi. Inasema hivi, niko kwenye fungu gani? Haya ngapi naenda? Haya 7. Ni ya 7 kweli, sio ya 7. Aya ya 16. Ngoja nisome aya ya 16. Aya ya 16 inasema. 16 inasema. Hiyo ndio nimesoma. Aya ya 17 sasa. Likaletwa jiwe, nisasoma hiyo, likawekwa kwenye lango la lile tundu la simba. Aya 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake. Akakesha usiku kucha, hakulala. Akafunga, hakula chakula. Na vinanda Mbele yake, na usingizi wake ukafanyaje? Ukampaa, yaani usingizi ukamtoroka, akawa hana usingizi, akajawa. Kwa lugha nyingine akawa na stress, kwa lugha nyingine akawa na msongo, asile chakula. Nataka nikuambie, Yesu alipoteswa kwenye msalaba, kuna watu waliteseka. Yesu aliwekwa kwenye msalaba, waliojua Yesu amewekwa msalaba kwa makosa hakufanya, waliteseka sana. Kwa watu ambao walikuwa ni waumini wa kweli kweli, kama vile yule mama Mary tuliyomsoma, aliteseka sana. Hata by the way, hata mke wa mfalme wa Pilato, governor, hata Pilato mwenyewe aliteseka sana. Mbingu haifurahiki watu wa Mungu wanapoteseka, na Mungu anaweza akachochea watu ambao watakuombea unapopitia matatizo. Sasa jambo ambalo linalotukia hapa, Biblia inasema siku moja asubuhi, ngoja nisome haya 23. Basi mfalme akafurahi, ni 22, sorry. Ngoja nisome 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, nafikiri nimeruka mafungu fulani hapa. Tunakwenda kwenye fungu la 19. Ngoja tu ni twende 19 polepole ili tupate picha kamili ya mambo. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka kwenye lile tundu la simba. Aya 20. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Danieli, mfalme wa Babeli anaenda kwa kaburi. Anaenda asubuhi sana. Kabla hajafika kwa nimesema kaburi ama nimesema nini? Alienda kwa tundu la simba. Alipofika kwenye tundu lile la simba, kabla hajafika karibu nayo, akaanza kwa kupiga sauti. Akaanza kwa kupiga sauti, anauliza Danieli. Yani wanasema ni hoarse voice, ile sauti ya huzuni. Akamwita Danieli. Danieli alisikia, Biblia inasema Mungu akasema, ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yake, e mfalme, sikukosa neno. Can somebody say amen? Yaani alipoonekana Danieli hakuwa na makosa. Kwa ufupi, Danieli anateswa, anarushwa kwa tundu la simba, lakini hata akiwa ndani ya tundu la simba, uwepo wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Ule uwepo wa Bwana ulileta malaika uliofunga vinywa, ama Biblia inatumia neno makanwa, makanwa ya simba, ili simba asipate namna ya kuweza kumgusa Danieli. Simba akawa rafiki wa Danieli. Simba akawa rafiki. Nataka nikwambie mpendwa, unapopata kibali cha Mungu usifikiri ni raha mstarehe, unaweza ukajaribiwa. Lakini nataka nikwambie kwa ujasiri, baada ya kujaribiwa, Waingereza wanasema there is light at the end of the tunnel. Mwisho utaona nuru ya ajabu ya Bwana. Ukimwangalia Yusufu, Yusufu hangelikuwa second in command katika nchi ya Misri kama yeye hakupitia shida. Waliopitia shida, hata hivi mkiwa hapa, waliopitia shida wengi wanafanikiwa maisha, maana akipata anajua kutunza. Mungu alikuwa anajua, anampitisha Yusufu kwenye hali ngumu ya maisha ili atetee, alinde taifa la Misri na taifa la Israeli kwa kuwawekea chakula. Yusufu alipomwambia mfalme ya kwamba ambaye hatalinda mali yako wakati wa chakula, ataweka. Mfalme akasema, who else? Hao wengine ni bure kabisa, maana hata ndoto yangu walishindwa kuifafanua. Sasa yule ninayeona anaweza ni wewe. Na akamtwika majukumu hayo, akamasema, wewe ni mkubwa katika taifa hili, isipokuwa mimi ni mkubwa tu kuliko wewe, lakini wengine wote wako chini yako. Hivi sasa Bwana amesema tutakuwa wafalme wa wafalme. Kitabu mnakijua cha Petro kinasema sisi ni taifa takatifu la Mungu, taifa takatifu la Mungu, watu wa miliki ya Mungu. Na Mungu anasema sisi tutakuwa makuhani, hatutaweza kupata tunu ya position ama cheo kikubwa mbinguni tusipovumilia duniani. Lazima tuvumilie. Lakini hata pia vile vile hata hapa duniani inawezekana tusipate matatizo kama vile ya matatizo ya Yesu wala matatizo ya Yohana. Maana Mungu ametoa provision jinsi alivyomlinda Danieli na Yusufu ataweza kukulinda wewe, lakini tambua hivi, majaribu yapo. Fungu la mwisho, kitabu cha Ayubu 1, sura ya Ayubu. Hatutamaliza masomo haya bila kumtaja Ayubu, ili tupate vizuri habari za huyu mtu anayeitwa Ayubu. Mtumishi wa Mungu lazima atapitia katika hali iliyo ngumu. Biblia inaanza kwa kufungua kumwelezea habari za Yusufu, za Ayubu alivyokuwa. Biblia inasema hivi, ngoja nikwambie kidogo. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na nini? Na kuepukana na nini? Na uovu. Kwa hivyo yeye alipata kibali kamilifu. Biblia inasema alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri sana. Na alikuwa ni mtu ambaye alimcha Mungu, mtu mkamilifu asiyekuwa na mawaa na uovu ndani yake. Nitaruka fungu hilo ili nikusomee andiko ambalo ninalolihitaji sana kwenye sura hiyo. Haya ya 8 inasema, haya ya 8, kisha Bwana akamuuliza Shetani. Unajua mahali Mungu yupo hata leo Shetani hujihudhurisha. Hilo ni jambo ambalo nafikiria sina uwezo wa kuelezea. Mwenye dhambi kama huyu anawezaje kwenda kujihudhurisha kwa Mungu? Inaonesha alipoanguka hakunyang'anywa mamlaka aliyokuwa nayo. Mamlaka yake yataisha wakati atakapochoma moto wa jehanamu. Lakini sasa anaenda anajihudhurisha. Wakati malaika wanaleta ripoti, wanasema Joshua ni mtu wangu. Wanapoleta ripoti wakisema ya kwamba Yakobo ni mtu wangu. Wanapoleta ripoti wakisema Elda Njeru ni mtu mzuri. Shetani naye anakuja pale, anakuja naye mapawa pa anatua. Alafu anasema nini katika haya hiyo ya 8? Nasema hivi. Kisha Bwana akamuuliza Shetani wakiwa kwenye kikao, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Haya 9, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Haya 10, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote. Sasa ukigo sijui ni nini, ni ukuta. Ulimkinga. Na ndipo kwa hivyo watu wa Mungu wanakingwa. Ila ndio maana nataka uelewe hiki kisehemu ya kwamba wewe wanaoteseka duniani si lazima walitenda dhambi. Walio na kibali cha Mungu Wateseke, ila mateso yao yanamuinua Yesu. Ila mateso wanaoyapitia na majaribu wanaoyashinda, Yesu anainuliwa. Haleluya kanisa. Yaani unapoteswa Mungu anaruhusu majaribu. Sasa hapa Biblia inatuambia Mungu akamruhusu shetani amjaribu Ayubu. Kwa hivyo kwa ruhusa ya Mungu, Mungu anaruhusu mtu wa Mungu ajaribiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usione vibaya unapojaribiwa. Usimlaumu Mungu unapojaribiwa. Wakati mwingine unaweza kuombea mtoto wako na uombe na kufunga sana, lakini mtoto mwisho afe. Usimlaumu Mungu. Mimi kwangu mimi Mwaniki, nataka kusema hivi. Wakati ambapo Daudi alipoombea mtoto aliyepata na yule mke Bathsheba, akaomba sana mtoto asife, akajitesa hasile chakula. Niulize, Mungu alimsikia ama hakumsikia? Kwangu mimi Mungu alimsikia. Kwa wengine Mungu hakusikia. Kwa nini nasema Mungu alimsikia? Maana mtoto alikufa. Nataka nikwambie hivi, mtoto yule alikufa, nina imani ya kwamba kuna uwezekano mkubwa apatikane mbinguni. Yesu akirudi apatikane mbinguni kwa maombi ya toba aliyoyaomba Daudi kwa ajili ya mtoto na nyumba yake. Alipomzaa mtoto wa pili anaitwa Sulemani, Mungu akabariki Sulemani akalipisa hata mtoto aliyekufa. Sasa hiyo theology sijui kama umeipata vizuri. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye maisha kuliko Sulemani. Sijui theology yako ama matrix yako, hesabu yako inaelewa namna gani? Unajua kuamini Mungu ni kuamini Mungu ni kuelewa mambo kama vile Mungu anavyoelewa. Lakini usielewe mambo kama wewe mwenyewe unapoelewa mwanadamu. Ukielewa kama mwanadamu anapoelewa utateseka. Maana akili yako sio akili ya Mungu, akili yako ni yako ya mwanadamu aliyeanguka. Ndiposa mara nyingi hata wakati, by the way, kesho tutataja maneno mengine ambayo sijayataja, maana nasikia kama kwamba kesho wale wageni wanaweza kuwa wasije, lakini hiyo haya maneno yako si rasmi. Rasmi ni pastor wenu ndiye atawapa rasmi. Sasa sikiza, ili nimalize, nataka usikize ninapomaliza. Kuna kitu hapa cha maana sana kukipata, nacho ni hivi: Shetani alimtesa sana Ayubu. Shetani alimtesa sana Ayubu. Mateso ya Ayubu siwezi kusema, lakini anapoteswa Ayubu alielewa akili ama hekima ya Mungu. Anasema ijapo nimeteseka, lakini nitamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ijapo nimeteseka, lakini nitamuona Mungu. Kwa hivyo katika mateso yake, habari zinazokuja mnajua, kila habari inayokuja inasema watoto walikuwa wanafanya hivi, sasa wote wameaga, mimi nimekuja mimi mwenyewe nikuletea habari. Unasikia wengine walikuwa ng'ombe wakafa, nimekuja nikuletea habari. Yaani habari mbaya zinazokuja zote. Niulize swali washiriki, Ayubu alipata kibali cha Mungu? Ni mtu ambaye aliyependelewa na Mungu ama alikuwa si mtu aliyependelewa na Mungu? Halo, alipendelewa na Mungu. Kwa nini anapitia matatizo? Kwa nini Ayubu anapitia matatizo? Hivi leo nimelileta somo hili kwa sababu ya kusudi hili. Unapoomba na labda maombi yako yasijibike sawasawa na vile ambavyo mimi nimekuombea, na nimeomba sana asubuhi, jioni, hata nikiwa nyumbani. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Hata mimi kwa mfano, nataka niseme hivi, nilimwambia Mung'are nikiwa kwake. Tulipata breakfast kwake asubuhi, nikamwambia, aliponieleza habari ya maombi Ya msichana ambaye ameteseka na mapepo. Nilitoka hapa nikifika kwangu nyumbani nikawa nimejituliza. Nimejituliza hata sikuwa nimelala. Nimetoka hapa nimeenda nimejituliza kwa kitanda hivi. Mimi nikaona upepo unakuja mkali sana na vumbi nyingi. Pepo na vumbi nyingi zinatoka kwenye kichaka, kulikuwa na miti. Alafu ule upepo unatoka mkono wa kushoto, alafu mkono wa kulia hapa. Nikaona maji yalikuwa meupe kabisa, yalikuwa maji ambayo yanaonekana kwamba yani ya kukilia, unaweza kuona ni nini iko pale. Nikaona ule upepo ukija na nguvu sana, ukapiga yale maji. Alafu ule mto ulikuwa unamienda hivi, unakuja hivi, alafu unakuja hivi, unajifuta hivi. Upepo ulipopiga yale maji, nikaona mbwa, nikaona crocodiles, mamba, nikaona vitu ambavyo nilionyeshwa kwamba huyo msichana ako na vitu hivyo kwenye mwili, kwenye maisha yake, kwenye maisha yake. Yaani mwanadamu aliye na vitu kama hivyo, mbwa, mamba na upepo ulio na uchafu wote uko na yeye. Nikaona mateso anayoyapitia. Wakati shetani anapokufunga anakuweka kwenye mateso. Hivi shetani anapokufunga na kukuweka kwenye yani anakuweka kwenye minyororo yake. Yaani hauwezi kusikia neno hata nzuri huwezi kulisikia, maana akili zako zimekuwa corrupted. Jioni ya leo mimi ombi langu ni kwamba yule Mungu wa mbinguni ambao mnathamani sana na mna nia ya kumwabudu, matatizo yasifanye umwache Mungu. Kibali cha Mungu ambacho Mungu ametupatia kina uwezo wa kuja na matatizo, lakini mwisho wake utashinda, kushinda kupitao kushinda. Bwana atubariki sana. Bwana hatubariki sana. Simameni tuombe. Wazee, njoo, tunakaribia kumaliza zoezi letu la kubeba hii mizigo ambayo shetani ametwika watu, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu. Wazee njoo, njoo tubebe mizigo hii. Amefanya maajabu nami nawezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Amefanya. Tunaweza kuimba wimbo huo? Naomba tuimbe sote. Kama unaweza kuimba na Mungu amekupa kibali cha kuimba, imba. Kuimba kunamtukuza Mungu. Nataka tuimbe hiyo chorus tu, alafu tutaomba. Alafu wazee mtanisaidia kubeba hili box. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Amefanya maajabu kwa kanisa, oh, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Amefanya maajabu. Asante sana Elda kwa kubeba hiyo. Naomba tuje tuwekee mikono vile tunavyofanya kila siku ili tufunge na ombi. Naomba tushike. Karibu Elda. Thank you Elda Omoro. Tuna kwa imani, lakini tunaposhika tuangalie kamera inatuangalia. Tuipatie nafasi ya kamera. Tunataka tuombe vile tulivyo, na kila mmoja anaweza kuomba kwa moyo wake. Na sana sana tunamwambia Mungu asante kwa sababu umetutendea. Ninasema kuanzia sasa, enda nyumbani ukimwambia Mungu asante kwa sababu umeniponya. Kuwa na imani hiyo.
Mwambie Mungu asante, nimeponywa. Yaani enda nyumbani na furaha, enda na imani kwamba umeponywa. Mwambie Mungu matatizo yangu Mungu ameyachukua kwa jina la Yesu. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umenena nasi. Juma hili limekuwa ni juma ambalo ulikusudia kuwabariki wana na binti zako. Waliokuwa na imani tayari wamebarikiwa kupita kubarikiwa. Waliokuwa na imani wameponywa kwa jina la Yesu. Waliokuwa na imani wameona mkono wa Mungu. Kwa utukufu wa jina lako, ninaomba utupe moyo wa kushukuru. Tupe moyo wa kushukuru na kusema asante Bwana kwa kuwa umetenda kwa imani. Kwa jina la Yesu nina imani ya kwamba jinsi wana na binti zako waliotoa sadaka jana, hata kesho watakuja na saka na sadaka za kushukuru kwa sababu umewatendea. Baba, tunapotambua kuwa tuna kibali chako kwenye maisha yako, katika maisha yetu, hatutasonga nyuma, bali siku zote tutakuinua, tutakutukuza, tutatoa fedha na senti tulizo nazo kwa ajili ya kupanua ufalme wako duniani, na kila mmoja afanye bidii ya kuleta mtu mmoja katika sisi lako, ili kanisa liendelee kusonga mbele na mbele daima, na tusiweze kuangalia nyuma. Asante kwa neno ambalo umetupa leo. Asante kwa neno lako ambalo umetupatia leo. Ni neno la uzima, na kila mmoja anapoenda nyumbani, mupe amani na furaha ndani ya moyo wake, akayasahau matatizo aliyokuwa nayo mwaka jana na hata mwezi jana na hata mwanzo wa mwezi huu, akaangalie mbele, akaona ushindi ambao umetupatia kuhusu huyu Yesu aliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele. Ni kwa jina tukufu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.